Kwa sababu kuna vyombo vya utengenezaji wa barabara vilikuja, lakini hivyo naona hujavielezea. Hilo la kwanza. La pili, kupitia vyombo hivyo hivyo kama vimefika, mbona barabara zetu bado hazitengenezwi? Ni hayo tu.
Hii barabara kutoka Nyororo kuelekea huku, ajali nyingi zinatokea. Hii barabara ukifuatilia, ukipita, haina kibao hata kimoja. Hamna sehemu inaonyesha kwamba watoto wanavuka, hamna sehemu kwamba mifugo wanavuka, hamna sehemu ya limiti kwamba tembea spidi 50, hamna sehemu. Yaani barabara hii imekatiza mitaani. Tunaomba mtusaidie kwa hilo ili kupunguza ajali.
Igowole oye! Mwananchi mmoja ameongea, anaitwa Mawazo Nyigo, ameuliza barabara za mitaa, lakini pia ameuliza yale magreda ya mbunge ambayo yameletwa pale. Ndugu zangu, yale magreda ni ya mbunge na ni magreda yatakayofanya kazi jimbo zima. Mimi na mbunge tulivyokubaliana amalize vikao vya bunge tarehe 30 mwezi wa 6, ndio kikao cha bunge kinaisha cha bajeti. Baada ya hapo akirudi tutaanza kutengeneza barabara za mitaa, kwa sababu na yeye atakuwepo hapa hapa ataya manage yale magreda. Vivuko vya barabara. Ndugu zangu, ukienda Ibatu pale pale Mahaga pana kibao cha 50 kilichowekwa na TANROADS. Ukienda hapa kwa Marehemu Zali pana kibao cha 50. Kipo kibao cha 50, madereva wataniambia. Kipo kibao cha 50 pale kwa Zali, kipo kibao cha 50 pale Mahaga palipokuwa pana nyumba ya Toni pale wanatazamana na duka la Peni, pana kibao cha 50. Labda kama wameng'oa kwenda kutengeneza mifuniko, lakini kibao kiliwekwa. Lakini kibao cha kivuko, kwa mfano kivuko cha ng'ombe, sina uhakika sana, kilikuwa kimewekwa kwa master pale, watanisaidia wafugaji. Na hisi kiliwekwa pale kibao cha kivuko cha wanyama.
Vitu ameeleza vimenikuna sana mtendaji wa kata. Mbinu Igowole, watu wanajenga holela. Watu wanajenga holela. Kuna watu wanauza viwanja hapa, asema wale hapa ni milioni 1. Ukiangalia sasa gari hapa itakuwa inapitia sehemu gani? Hakuna, amezunguka hivi. Hakuna barabara, watu wanajenga holela. Na kuomba mheshimiwa uliangalie, mheshimiwa diwani.
Naniangusha nyinyi watu wa Igowole kwa maana ya kujenga fensi, hata watu wawili kama wanaenda hivi hawawezi kupita. Na nimewahi sema hapa zaidi ya mara 4 kwenye mikutano yenu ya vijiji kwamba ujenzi huu mwishoni tutakuja kulaumiana, kama ambavyo tunaendelea kulaumiana kitongoji cha huku Ihanga. Kuna familia moja ilikuwa ina eneo kubwa sana huku alikojenga mfugaji fundi umeme maeneo yale, wameuziana viwanja hatua 15 kwa 15 wamejenga. Tunapowaambia watoe barabara hatua tatu tatu kila upande, inabaki hatua 6. Sasa hiyo nyumba utajenga kwenye hatua 6 nyumba, unakuta haiwezekani. Na ndicho kitu kinachofanya hata umeme usiende, kwa sababu kama unataka upeleke umeme, aliwahi kusema mwenyekiti wangu hapa kwamba unabidi ukaweke nguzo kwenye sebule ya mtu ili umeme ufike kwenye nyumba ya mwenzio.
Tunashukuru kwanza diwani kwamba mambo yote yanayofanyika hapa ni kwamba diwani amefanya kazi. Sasa tulikuwa na ombi, kuna barabara ya kutoka Kasanga kuja huku. Kuna maji mengi sana yanatoka Ikwega, yote yanaishia kibao cha njia panda ya nani, kibao cha Wasabato. Kwa hiyo kipindi cha kifuku maji yote inakuwa ile sehemu tunapata mafuriko. Kwa hiyo inakuwa ni shida sana. Tulikuwa naomba ile sehemu itengenezwe culvert ya kuweza kupitisha maji kiurahisi. Asante.
Ndugu zangu, tunafukia, yani sisi Igowole tuna tatizo la kufukia miti. Yaani barabara inatengenezwa, alafu sasa kwa sababu unataka kuingia nyumbani kwako, unaamua kumwaga sasa kifusi pale, unaziba ule mtaro ili maji yasipite pale kwako, ila wewe ndio upite. Hili ndio tatizo. Tumeshapeleka TANROADS, wanalifanyia kazi. Kwa yoyote aliyeweka mchanga eneo ambalo TANROADS limefanya usafi atachukuliwa hatua, lakini isizibwe mitaro, yale maji hayawezi kufika kwa wingi lile eneo la njia ya kwenda kanisa la Wasabato.
Tunakuomba mheshimiwa, angalau kijiji chetu cha Igowole ni mji, maji tunapata shida. Kwa hiyo tunaomba mheshimiwa diwani, jitahidi sana kwa hilo.
Pale kwenye dispensary yetu ile hakuna maji. Tunaomba mheshimiwa, kwa majitoleo yale yaliyojitolea, tunaomba ujitolee ili tupate maji, sio ya pambu.
Ndugu zangu, siku zile tumekuja na mbunge pale, aliwahakikishia 90% kwamba Igowole tumepewa bilioni 3 na wataalamu wameshakuja.
Na chanzo mlisema nyinyi wenyewe kwamba amekiona wapi? Siku zile si mlimwambia mbunge kwamba tumekiona chanzo sekondari, si ndio? Kwa hiyo swala la maji mimi naomba tuondoe shaka. Hata mimi na uhakika maji yatatekelezwa. Shauri mwenyekiti na mtendaji ameniambia pesa ipo ya kuchimba kisima kingine na maji yapatikanike wapi? Zahanati. Hongera sana halmashauri ya kijiji cha Igowole.